Mahala patukufu, mahala pazuri, na kwa wakati ambao ndio tuliopangiwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Pili, tumswalieni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tatu, tuhusianeni kumcha Mwenyezi Mungu. Kumcha Mwenyezi Mungu ni kufuata yale aliyotuamrisha na kujiepusha na yote aliyotukataza. Yoyote mwenye kumcha Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu kwa namna hiyo, kufuata yale aliyoamrishwa na kujiepusha na yote aliyokatazwa, basi atafaulu hapa ulimwenguni na kesho akhera. Ndugu zangu, sisi tuko katika mwezi wa mazuri yote. Tuko katika mwezi ambao lolote unalotaka utalipata. Ukiitaka pepo ya Mwenyezi Mungu, basi njia za kuipata pepo katika mwezi huu ni nyingi mno, na ukiutaka moto kadhalika waweza kuipata pia katika mwezi huu. Sasa tuko katika mwezi ambao umekusanya mazuri yote. Mwezi huu tulioko ni mwezi ambao Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alitutaka tukithirishe kuleta istighfar, tukithirishe kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha kwa yote tuliyoyafanya. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituambia kuwa mwezi huu kuna mambo ambayo hamuna budi nayo na kuna mambo mtayafanya kumridhisha Mwenyezi Mungu. Katika mambo Mtume ametaja hatuna budi nayo ni kukithirisha kutaka msamaha kwa Mwenyezi Mungu, tufutie madhambi yetu. Ndugu zangu, hapa katika kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha, hapa katika kumwomba Mwenyezi Mungu atupe, hapa katika kumwomba Mwenyezi Mungu haja zetu, tunataka tupangalie. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ametuonesha kuwa tabia ya mwanadamu ni kuwa hakumbuki kumwomba Mungu mpaka apatwe na matatizo. Akiona sasa kazi haziendi vizuri, akiona maisha yameanza kuharibika, akiona mipango imeanza kwenda haelewi, enda kombo, ndio hukumbuka kwamba lakini mimi sijarudi kwa Mungu siku nyingi. Kuna ile shairi inasema, salla wa sama li amrin kana yatlubuhu lamma qada al-amra la salla wala sama. Mwanadamu hata kuswali wakati mwingine ni kwa sababu ana shida, ni kwa sababu ana mambo yake, amepeleka makaratasi ya maombi kazini, ameambiwa tutakupigia simu. Sasa ukamuona yuwaswali yuwafunga, kumbe si kwa sababu apenda, ni kwa sababu kuna kazi mimi nimeomba, sasa wacha nimridhishe Mungu ili kwenye ile kazi nikubalie. Akishaipata ile kazi, la salla wala swama, hakuna swala hakuna saumu, kwa sababu nilolitaka nishalipata. Sasa tabia ya mwanadamu ni kumuomba Mwenyezi Mungu anapokuwa na matatizo. Mwenyezi Mungu atuambia katika Suratul Ankabut, Mwenyezi Mungu asema, fa idha rakibu fil fulki da'u Allaha mukhlisina lahu ddin. Kuna watu wanapokuwa kwenye jahazi, wasafiri safari ya baharini kutumia jahazi, mara wakaona mambo baharini yamebadilika, mawimbi yamekuwa makubwa, imekuwa jahazi yapelekwa huku na huku la yumba yumba. Wakiangalia waona hapa sisi twafa, hapa sisi tuelekea kwa Mungu. Mwenyezi Mungu asema hapo sasa huwa wamepatwa na ile kero, humkumbuka Mungu. Da'u Allaha mukhlisina lahu ddin, watakumwomba Mungu, ya Rabbi, wallahi Ukituokoa leo katika hii bahari, basi tutafanya hivi, tutafanya hivi, tutafanya hivi. Wamwahidi Mungu mambo tele. Matatizo yajapo, ndipo Qur'ani inapotwambia wengi wetu ndipo tunapomkumbuka Mungu, wengi wetu. Yaani nyumba yaweza ikawa ina msahafu lakini chini ya mvungu. Nyumba yaweza ikawa ina Qur'an lakini dirishani kuzuia wanga. Siku kukitokea matatizo, ndio sasa msahafu watafutwa, ndio yaondoshwa Qur'ani kwenye dirisha. Leo tukae tumuombe Mungu. Ndio tabia zetu wanadamu tulivyo, ambazo twafundishwa na Qur'an. Twamwomba Mwenyezi Mungu wakati tunapokuwa na matatizo. Mwenyezi Mungu asema, falamma najahum ila albarri idha hum yushrikun, walipokuwa kule baharini wakayaona mauti yaja, kila mmoja aliomba Mungu, lakini Mungu alipowaondosha sasa akawafikisha bara, wakasalimika, wamesahau yote waliomwahidi Mungu. Kila mmoja amerudi katika shirki zake, kila mmoja amerudi katika madhambi yale yale, amemsahau yule Mungu aliyemuokoa kule baharini wakati yeye akimuomba. Sasa swali ndugu zangu ambalo tunataka tujiulize ni kwa nini Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu maombi yetu hayakubali? Na tuko katika mwezi wa maombi. Wajua kuwa tutafunga Ramadhani tumalize na wengine dua zao hazijakubaliwa. Walijua hilo? Yaani tutafunga Ramadhani, tutaomba Mungu zote, lakini tutakapomaliza Ramadhani kuna wengine waweza wakawa hawajakubaliwa dua hata moja waliowahi kuomba. Kwa nini dua zetu zisikubaliwe? Ulamai wametutajia sababu kama tatu hivi, ingawaje sababu ni nyingi, lakini tumechukua kama sababu mbili au tatu. Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'an, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, waja wangu wakija wakikuuliza, wa idha sa'alaka ibadi anni, waja wangu wakikuuliza kuhusu mimi, fa inni qarib, watambulishe kuwa mimi Mola wao niko karibu. Ujibu da'wata da'i, najibu maombi ya mwenye kuomba, idha da'an, ule wakati anaoamua kuniomba. Wakati wote mtu akiamua kuniomba namjibu. Huyu Mwenyezi Mungu anayetuambia najibu maombi ya mwenye kuomba ndiyo ambaye baadhi yetu tukimuomba hatujibu. Yale maneno alimwambia nani kuwa tukimuomba atatujibu, na ni kwa nini wengine wetu wasijibiwe na Mwenyezi Mungu watujibu? Mwenyezi Mungu huyo huyo ndio aliyetuambia katika Qur'an, ud'uni astajib lakum, mkiamua kuniomba basi niombeni na muwe na uhakika kuwa mimi nitawajibu. Mwenyezi Mungu huyo anayetuambia atatujibu ni upi? Na wawaje wa baadhi yetu wakimwomba Mwenyezi Mungu wasijibiwe? Sasa katika maneno maarufu ambayo yanajulikana na kila msomi ni kuwa suala kama hili aliwahi kuulizwa mmoja wa mawalii wa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, maarufu Ibrahimu ibn Adham. Aliwahi kuulizwa ni kwa nini sisi twamuomba Mwenyezi Mungu na dua zetu hazijibiwi? Alijibu jibu refu sana, asema yule walii wa Mwenyezi Mungu, zitajibiwa vipi dua zetu wakati sisi ndiye tunaomjua Mwenyezi Mungu lakini hatutaki kumtii? Zitajibiwa vipi dua zetu wakati sisi twazijua sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam lakini hatutaki kuzifuata? Tutajibiwa vipi dua zetu wakati sisi tumemjua sheitani lakini hatukuwa tayari kumpiga vita, bali tuliafikiana naye sheitani? Tutajibiwa vipi dua zetu wakati tuliyaona maovu yakiendelea, hatukuwahi kuyakataza maovu kama yale, bali Zitajibiwa vipi dua zetu wakati wazazi wetu hatutaki kuwatii? Ameelezea mambo mengi, asema kwa haya niliyoyataja ndiyo sababu ninazoziona mimi kwa nini dua zetu hazijibiwi. Kwa hiyo ametutajia mambo mengi yanayothibitisha kuwa dua kutojibiwa sababu wewe mwenyewe. Ukiamua nataka Mungu anijibie maombi yangu, hasa wakati kama huu, Mwenyezi Mungu atakujibia maombi yako. Ukiamua mimi siko tayari ajibiwe, wajua wewe utafanyaje mpaka yasijibiwe? Usimtii Mwenyezi Mungu, usifuate maamrisho ya Mwenyezi Mungu, dharau sunna za Mtume, waasi wazazi wawili, mfuate sheitani, kisha uone dua zako zitajibiwa wakati gani, wakati una mambo kama haya. Hii ni sababu ya kwanza katika sababu ambazo zinaonekana ni miongoni mwa zinazozuia dua zetu kukubaliwa na Mwenyezi Mungu. Miongoni mwa sababu ambazo zimetajwa ni kuchagua wakati, ikhtiyaru wakati. Kuna wakati mwingine tumwomba Mwenyezi Mungu dua katika nyakati ambazo hata sisi kibinadamu huwa kuna wakati, kila wakati wakubali kuambiwa mambo fulani, kibinadamu tu. Kibinadamu, mwalimu anayesomesha si kila wakati utamuuliza maswali. Kuna wakati mwalimu humuulizi, soma katika adabul muallim. Sisi kibinadamu, mzazi wako si kila wakati kuna mambo utamwambia. Kuna wakati mwingine mzazi wako baadhi ya mambo humwambii kwa ile adabu ya mzazi. Soma katika adabul walidain. Wewe nyumbani kwako kama mume, si kila wakati nyumbani kwako waingiza wageni. Kuna nyakati zingine ndani ya nyumba haziruhusiwi mgeni kuingia. Sasa kila kitu kina wakati. Hata kumwomba Mwenyezi Mungu dua pia kuna wakati, na wakati tumetajiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi. Mtume ametuambia inapomalizika thuluthul layli al-akhir, thuluthi ya mwisho ya usiku, kuanzia saa 9 huko, Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu huiteremsha amri yake katika ulimwengu wa dunia. Mwenyezi Mungu ikawa yuwauliza, jamanini, kuna mwenye kutaka msamaha nimkubalie msamaha wake? Mwenyezi Mungu auliza, jamanini, kuna mwenye kutaka maombi nimuitikie maombi yake? Ule wakati wa usiku ule. Kumbe Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu kuna wakati ambao ukimuomba yakujibu zaidi. Endapo Mwenyezi Mungu ameteremsha amri yake katika ulimwengu wa dunia kuwa atakayemsamaha nani? Nataka kumsamehe. Atakaye tauba nani? Nimkubalie tauba yake. Lakini mimi na wewe tumelala, mimi na wewe tuko katika usingizi chokoroma, tukiamka ndio tutataka kumwomba Mwenyezi Mungu. Sasa sikuwa hatukujibiwa, lakini ule wakati ambao ilikuwa ni guarantee kujibiwa tushauacha. Ule wakati ambao ulikuwa Mungu atatukubalia tu tumeuacha, kwa sababu wakati mwingine katika mambo yanayozuia maombi yetu kukubaliwa ni kutochagua wakati mzuri wa kumwomba Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Ndio katika visa vinavyotajwa ukisoma katika kitabu cha La Tahzan, ameelezea kuwa hapo zamani wakati katika daula ya Faris, ametaja bwana aitwaye Buzur Jamihra, anasema kulikuwa na mama mkongwe mtu mzima aliyekuwa akiishi karibu na jumba la mfalme wa Faris. Yule mama kwa umaskini wake alikuwa hana anachokitegemea zaidi ya kuku wake, alikuwa na kuku. Siku katika masiku mwenyewe akapatwa na safari kwenda kijiji chengine, akamwambia Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, na kuachia kuku wangu nihifadhie, maanake ndio rasilimali yake. Amekwenda alikokwenda, ikifika siku ya kurudi, kumbe yule mfalme huku wa Paris aliamua kulipanua jumba lake, aliamua kueneza ile jengo lake, akavunja nyumba ya yule mama. Maaskari wake Waliovunja kuku waliwachinja. Mama ameenda alikokwenda, mtu mzima, akirudi ajaona mahala nyumba yake hakuna na jumba la mfalme limeongezwa. Akaenda kumuuliza, mbona umenivunjia nyumba yako? Mbona umeniondoshea kuku wangu? Yule mfalme akamwambia, sasa ulikuwa watakaje wewe? Mimi nishafanya, na wewe kama una la kufanya fanya. Yule mama akamwambia, nitakushtaki kwa Mwenyezi Mungu. Yule mfalme akamwambia, watakushtaki sasa, hata ukitaka amka usiku pia unishtaki, Mungu hawezi kunifanya kitu. Amesahau kuwa yamwelekeza yule mama katika ule wakati mzuri wa kujibiwa dua. Yule mama akamwambia Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, akamwambia ya Rabbi ghibtu ana fa aina anta, mimi nimeondoka kidogo, wewe uko, lakini mbona nikafanyiwa haya? Akaondoka kwenda kumshitakia Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, akaamka usiku. Ule wakati anamtajia yule bwana, akaamka usiku akawa yuamuomba Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, huku akimshtaki yule bwana akisema mashtaka yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjibu yule mama dua yake, kwa sababu ameiomba wakati wa kujibiwa, ameiomba wakati ambao haulegeshwi ukimwomba Mwenyezi Mungu dua. Mara baada ya masiku amwona yule mfalme amesulubiwa, jumba lake limevunjwa, amepokonywa ufalme. Wakati iliyopita yule hajakata roho, akawa yomwambia yule mama, umeniua kwa maombi ulioniombea usiku wa manane. Yule mama akamwambia, nakushukuru kwa kunielekeza wakati wa kumwomba Mwenyezi Mungu dua, nakushukuru. Sasa kule kujua kuchagua wakati ni mojawapo wa sababu za kukubaliwa dua. Kutojua kuchagua wakati ni moja katika sababu ambazo zinazuia mtu kukubaliwa dua zake. Jambo la mwisho ni kujiepusha na mambo ya haramu. Riziki ikiwa ni ya haramu, mapato yako unayoyapata ni mapato ya haramu, sahau kuwa utamwomba Mwenyezi Mungu dua aijibu dua yako. Mwenyezi Mungu haijibu dua ya mtu ambaye kila anachotia tumboni ni cha haramu. Mwenyezi Mungu haijibu dua hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia nini katika hadithi ndefu? Alituambia kuwa Mwenyezi Mungu amewaamrisha manabii wale halali, akatuamrisha na sisi waumini tule halali. Kisha Mtume akaanza kupiga mfano wa mtu mwenye sifa nne, sifa nne zote za kujibiwa dua, lakini yeye hajibiwi. Mtume akataja akasema, utaona mtu yuko safari, na safari ni moja wa sababu za kujibiwa dua. Unapokuwa safarini ni rahisi kukubaliwa dua. Mtu yuko safari, mchafu, ashaadha, na kuwa mchafu ni moja wa sababu za kujibiwa dua, na ndio ukaona kama hatupati mvua huwa tuamrishwa tutoke tuswali swala ya kuomba nini? Mvua. Ile swala ya kuomba mvua katika masharti yake utaambua watu watoke na nguo chafu, watu watoke na nguo za matambara, ambapo ndio ni moja wa sababu za kukubaliwa dua. Mtume sallallahu alaihi wasallam aendelea kumsifu bwana huyu, asema baada ya kuwa ni mchafu, vumbi, na yuainua mikono mbinguni, sifa ya nne, yaani yuko safari, ni mchafu, ana vumbi na ameinua mikono, na zote hizi ni sababu za kujibiwa dua. Amwambia Mungu, ya Rabbi, ya Rabbi, e Mola wangu, e Mola wangu, aomba dua. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kibaya zaidi sasa, ukimwangalia chakula chake ni cha haramu, mavazi yake ni ya haramu, kinywaji chake ni cha haramu, yeye mwenyewe mzima amefunikwa na haramu. Mtume auliza, fa anna yustajabu la, mtu huyu hata kama anazo sababu za kujibiwa, lakini kwa hizi haramu aliyobeba ajibiwe wapi? Hajibiwi. Mwenyezi Mungu haijibu dua ya mtu ambaye amekula, amekunywa, amefunikwa na haramu, mpaka ajitahirishe na kile ambacho amekula au amekunywa. Ndugu zangu Waislamu, tunataka tutizame mifano mitatu ya watu waliojibiwa dua. Kujibiwa dua ni mpaka uwe na Mwenyezi Mungu karibu. Unapokuwa pamoja na Mungu, sahau kwamba hautojibiwa maombi yako. Ukiwa una kitu kiitwacho al-yaqin, yani unamuomba Mungu na una uhakika.
Sahau kitu kinachoitwa kutojibiwa maombi yako. Ukiwa muomba Mwenyezi Mungu na wewe huwa ukimtii kisawasawa, sahau kitu kinachoitwa kutojibiwa maombi yako. Imepokewa kwamba Nabii Suleiman katika Qur'ani alipopita katika lile jangwa la chungu, chungu mmoja akawaambia wenzake, ya ayuha namlu udkhulu masakinakum. Chungu mmoja akawaambia wenzake, jamanini, turudini ndani ya majumba yetu, tutapunjwa punjwa na Suleiman na jeshi lake, ilhali hawajui kuwa wao wanatupunja punja sisi. Sasa imepokewa kwamba Nabii Suleiman siku hiyo aliyokutana na huyo chungu akisema hivyo mpaka akatabasamu, kwa sababu ya kumwelewa maneno yake, ni kuwa alikuwa ametoka na jeshi lake waenda kuomba mvua, ilikuwa mvua hakuna. Na haya yako katika kitabu cha La Tahzan cha Aidhul Qarani. Wametoka wakifika njiani, Nabii Suleiman akamwona mmoja katika wale chungu ameinua maguju, amelala kifudifudi, ameomba Mungu dua, amwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, tupe mvua twafa. Nabii Suleiman akamsikia chungu, amwomba Mwenyezi Mungu dua, ya Rabbi, tupe mvua kwa sababu twafa tuangamia. Nabii Suleiman alipomsikia akawaambia wale walioko naye, akawaambia irji'u, haya jamanini, turejeeni, faqad kufitum bida'wati ghairikum, kuna mtu mwingine ama kuna kiumbe chengine ambacho hakijui kumwasi Mungu, kuna kiumbe chengine ambacho kiko karibu na Mungu kimewaombea na mkapewa kwa ajili yake. Hawakufika mbali, ila mvua tayari ikaanza kumiminika kwa sababu ya dua iliyoombwa na yule nani na ule chungu, si kwa sababu ya wao. Kule kuwa na Mungu karibu. Unapokuwa na Mwenyezi Mungu karibu, maombi yako yote yatajibiwa. Katika Siyaru A'lami Nubala aelezea kuwa siku moja kuna sahaba Saad amekutana na bwana yomtukana Sayyidina Ali, tukana kweli kweli Sayyidina Ali, oh Ali hivi, Ali hivi, Ali hivi, Ali. Saad ikawa mwambia yule bwana, wacha kumtukana Ali, bwana yuendelea, wacha kumtukana Ali, bwana yuendelea. Saadi akamkanya akamkanya, alipoona yule bwana haelewi, akamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi ikfinihi bima shita, nitosheleze naye kwa njia utakayo. Akamwambia Mwenyezi Mungu, huyu mtu nitosheleze naye kwa ile namna unaotaka. Yule mtu yomtukana Ali wala hamtukani yeye. Na Saad ni katika masahaba wa Mtume ambao walikuwa dua zao za kubaliwa. Akifika mahala akisema mvua ishuke hapa, itashuka hapo hapo alipopataja bila kuchelewa. Ule ukaribu na kumtii Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu. Saad alipomwambia Mwenyezi Mungu nitosheleze naye kwa njia unaotaka, alitoka ngamia kutoka huko alikotoka akawa yuwakimbia, ametoka mji mwingine ngamia, wale wenyewe wamfukuza wamshike ngamia, hashikiki, wakamfukuza ngamia, kumbe ngamia yuaja mpaka katika ule mji waja kummaliza ule bwana. Ngamia akaja akaanza kupasua watu, wamfuata yule bwana kwa dua ya Saadi, wamfuata mpaka akamfikia, akamkanyaga kanyaga na maguu yake akammaliza. Angalia ile nguvu ya dua unapokuwa karibu na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya mimi na wewe tunaweza kuyapata hasa katika mwezi kama huu wa Ramadhani, tunaweza kuyapata kabisa, lakini mpaka tuwe na ukaribu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wataka kukubaliwa maombi sawa, wataka kujibiwa upewe mahitaji yako sawa, lakini wewe unayemuomba muna ukaribu naye wa vipi? Wewe unayemuomba una muabudu kiasi gani? Wamwomba Mwenyezi Mungu ambaye wamwabudu kwa wakati unaotaka wewe. Ukijisikia adhuhuri uswali, alasiri usiswali, kisha Mungu akupe tu. Ukijisikia umtukane mzazi wako, kisha Mungu akupe tu. Ukiona Ukapata yale unayoyaomba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo imepokewa kwamba huyu huyu Saadi aliyemwombea yule bwana akaletewa ngamia akammaliza. Kuwa Sayyidina Umar radhiyallahu anhu alimtuma Saadi aende sehemu za Kufa akawe kiongozi kule, akawe kadhi, akawe kiongozi wa Waislamu. Saadi akaenda, ikawa yeye ndio kiongozi kule. Na Sayyidina Umar katika tabia zake, akikupeleka mahala, baada ya muda anakuja anauliza, ama anatuma masahaba waje waulize, wewe waendeleaje kule? Akatuma masahaba waende Kufa wakaulize habari za Saadi. Wale masahaba walipofika, kila msikiti wanaoingia kuuliza Saad vipi, watu wamsifu, mashaallah, kiongozi mzuri, kiongozi mwadilifu, sifa mzuri mzuri Saad asifiwa nazo. Walipofika msikiti fulani wa Bani Absi kuuliza habari za Saadi, mmoja katika watu akasimama, baada ya kuwa wengine washamsifu, mmoja katika watu akasimama mabarobaro akasema, afala sa'altumuni an Saadi, kuhusu Saadi niulizeni mimi jamaa, masema nini nini? Niulizeni mimi. Akauliza, ehe, Saadi ana nini? Akasema, innahu la ya'dilu fil qadhiya, Saadi tabu yake ya kwanza hahukumu kwa uadilifu, wala yamshi ma'a raia. Tatizo lake la pili, Saadi kila wakati yajifungia ndani, hawezi kumwona kujichanganya na watu, kuketi na watu, kuzungumza nao. Wala yahkumu baina nnasi bisawiya, na Saadi akihukumu hafanyi sawa. Akamtolea Saadi ila tatu: la ya'dilu fil qadhiya wala yamshi ma'a raiya wala yahkumu baina nnasi bisawiya. Saadi kaanza kuelekezewa maswali, mbona huyu bwana amesema wewe una ila hii, una ila hii, una ila hii? Saad akainuka akamwomba Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu kumwombea yule bwana, akamwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma in kana hadha qama riyaan wa sum'atan, huyu bwana ikiwa amesimama ili watu wamuone, amesimama ili na yeye ajulikaniwe alinipinga, amesimama ili tu apate kuniharibia jina langu. Akamwomba Mwenyezi Mungu dua, fa'ami basarahu, ya Rabbi, mpofue macho yake, wa atil umrahu, na umpe umri mrefu, wa aridhu lilfitan, kisha mjalie awe ni mtu wa kupenda mambo ya fitna fitna tu. Alimwombea mbele za watu. Yule bwana amemsingizia mambo matatu, na Saadi akamwombea mambo mangapi? Matatu. Fa atil umrahu wa a'mi basarahu wa aridhu lilfitan, mpofue, mpe umri mrefu, kisha mjalie awe ni mtu wa fitna. Wanasema wenye kusema yule bwana aliishi mpaka akafika ule umri, hata familia yako hujiuliza mbona haondoki? Hafi, yuko hai tu, yuko umri waenda, amefikisha miaka na miaka, yuko na wakati wowote kipofu. Zile dua za Saadi zote zitakubaliwa. Akawa kipofu haoni, na umri mrefu kweli kweli, atembea njiani, hana makazi, watu wake hawamtaki, na ni mtu mzima ambaye atakiwa watu wake wamweke karibu kwa ule utu uzima wake alipofikia. Na baada ya yote ikawa kazi yake kubwa ni kwenda kujiweka katika visima. Wanawake wakija kuchota maji, yuanza kuwatongoza wale wanawake kwa umri huo, na haoni. Watu wakawa wamwambia, utu uzima huo, upofu huo, bado tu wewe watongoza wanawake. Yule bwana aliwaambia, jamani, acheni haya mnayofanya si kwa mapenzi yangu, akisema rajulun asabahu da'watu Sa'd, mimi ni mtu ambaye nimepatwa na maombi niliyoombewa na nani? Na Saad. Akisema hivyo, ameishi katika hali hiyo, atembea aone wasichana aanze kuwaitaita, aende akajike kisimani, kukija wanawake aanze kuwatongoza, aanze kufanya mambo ya fitna matupu kwa sababu ya maombi aliyoombewa na nani? Na Saad.
Ni kwa sababu Ramadhani twaiaga sote twajua kuwa yawezekana Ijumaa ya mwisho ikawa ndio Ijumaa ya mwisho, yaani Ijumaa ijayo. Sote twajua kuwa Ramadhani ilianza jana kama mgeni, tukawa twaitamani hiyo ikaanza, na twaweza tukatahamaki Ijumaa ijayo ikawa hakuna tena Ijumaa nyingine, ila Ramadhani ishafanya nini? Ishamalizika. Katika kipindi hichi ambacho twaimaliza Ramadhani, kuna yale mambo tulioambiwa hatuna budi nayo. Miongoni mwa mambo tulioambiwa hatuna budi nayo ni kumtaka Mwenyezi Mungu msamaha, ni kumwomba Mwenyezi Mungu atufutie tulionayo, na kila mmoja ana milima yake ambayo aijua yeye mwenyewe. Kila mmoja ahitajia kufutiwa na Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Hakuna mkamilifu katika sisi. Mkamilifu ni Mtume sallallahu alaihi wasallama, lakini tuliobakia kila mmoja ana lake. Sasa katika kipindi hichi kizuri cha Ramadhan, kipindi ambacho haujui utapata nyingine au hii ndio mwisho, kipindi ambacho haujui hiyo nyingine ukiipata utakuwa hali gani, na nani aliyokuambia utaipata na uwe katika hali nzuri? Uliona wapi ukajua utapita? Kwa hiyo katika hali hizi za kupatiliza, ndugu zangu, tuwe tuko katika namna ya kwamba tumwomba Mungu tujibiwa, tumwombe Mwenyezi Mungu atukubalie, isikawa hii ndio Ramadhani yetu ya mwisho na maombi hatukukubaliwa, ikawa Ramadhani ilipita, nyingine hatukuiona, na mizigo yetu ya madhambi bado tunayo iko pale pale. Ndugu zangu Waislamu, tuwekeni ukaribu na Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, tumtiini Mwenyezi Mungu, kila mmoja kwa uwezo wake wa kumtii Mwenyezi Mungu, ndio tukirudi kwake Mwenyezi Mungu atuambie, njooni waja wangu, mnayoyaomba mtayapata, iwe tumefaulu, hasa katika huu mwezi tulioko. Ndugu zangu, haya tuliyozungumza ni kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Basi ikiwa tumepata ni taufiki yake, na ikiwa tumekosea ni upungufu wetu sisi wenyewe. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.